Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Ilemela mkoani Mwanza, Bethsaida Sevonike, amepokea ushahidi wa daktari aliyemfanyia vipimo mtoto anayedaiwa kufanyiwa ulawiti na baba yake mdogo. Katika kesi hiyo, mshtakiwa Arnold Thomas mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa eneo la Kangae B katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, anadaiwa kutenda kosa hilo la kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa shemeji yake kwa nyakati tofauti, akimtishia kumuua kwa kisu endapo mtoto huyo atawataarifu watu juu ya ukatili huo. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu na kufikishwa mahakamani. Baada ya mvutano wa kisheria katika chumba cha mahakama hiyo na hakimu kupokea ushahidi wa daktari, ameahirisha shauri hilo hadi tarehe 3 mapema mwezi Juni mwaka huu ambapo atatoa hukumu ya kesi hiyo. Mtoto anayedaiwa kufanyiwa ulawiti katika kesi hiyo ameripotiwa kuwa katika hali isiyoridhisha kiafya kutokana na kuripotiwa kuharibiwa katika njia ya haja kubwa ambapo kinyesi kiliripotiwa kutoka bila ya kukiruhusu. Mbali na hivyo, ameripotiwa kukumbwa na unyanyapaa na kunyooshewa kidole na baadhi ya wanajamii na wanafunzi wenzake shuleni wakimcheka kutokana na kukumbwa na tukio hilo. Kutoka manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, mimi ni Harith Jaha.